Habari mtazamaji, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kamati ya Bunge ya masuala ya ukimwi nchini Tanzania imeitaka jamii nchini kutotishika na watu wanaotishia vyeo makazini, kushinikiza wafanyakazi wa ngazi za chini kufanya nao ngono zembe na kukwamisha mapambano dhidi ya vita ya ugonjwa wa ukimwi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Lediana Mng'ong'o wakati kamati yake ilipotembelea makao makuu ya ofisi za mfuko wa hifadhi ya jamii wa PPF kuangalia utekelezaji wa mipango ya kupambana na ukimwi makazini.
Ukatili wa kijinsia maofisini, unyanyasaji wa kijinsia, gender based violence makazini zipo, na hiyo nayo ni mojawapo inayofanya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mtu anamlazimisha mwenzie kazini kwa sababu ana nafasi. Lakini nimepongeza, nafikiri wenzangu wamekisikia kitu ambacho kinafanywa na PPF, na naomba pia waandishi wa habari mtusikilize. Wamesema wao akija mwajiriwa mpya wanampa kwanza orientation. Hicho ni kitu cha kupongeza kabisa. Wanamweleza kwamba umekuja hapa, uko kazini, nyewe wote ni watumishi sawa, na ufanye kazi bila uoga wowote.
Sera inasema wafanyakazi watakaokuwa wameathirika wataendelea kufanya kazi mpaka pale ambapo afya zao hazitawaruhusu kuendelea kufanya kazi husika, na pia hawawezi kuhamishiwa katika sehemu nyingine ya kazi ya PPF kuendelea na ajira yao.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaotumia barabara ya Msasani katika kituo cha basi cha Macho wamelalamikia hali ya ubovu wa eneo hilo la kushusha na kupakia abiria na kusema kuwa hali ya kituo hicho haiendani na umuhimu wa kituo hicho kwa maisha ya Watanzania wanaokwenda kupata huduma katika hospitali ya CCBRT. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema kwa sasa kituo hicho ambacho wengi wanaoshuka ni wagonjwa na ndugu za wagonjwa kinakabiliwa na matatizo mengi ambazo mamlaka zimeombwa kuyapatia ufumbuzi ili kuepusha usumbufu kwa wagonjwa na watumiaji wa kituo hicho.
Kwanza kabisa barabara iongezwe kidogo, itanuliwe iwe kidogo pana kwa sababu nyembamba sana, alafu na kituo nacho kinatakiwa kijengwe kituo cha kueleweka kwa sababu hii ni stendi kubwa, alafu watu wengi wanaingia sana ndani CCBRT.
Hali ya kituo kiukweli yani ni mbaya, kwa sababu ukiangalia ni kituo hiki ni kikubwa sana, watu kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo wagonjwa nini wanatumia sana kituo hiki. Alafu ukilinganisha na hali yenyewe ya kituo ni mbaya sana.
Umuhimu wa kituo hapa, panahitaji mwamvuli. Kwa kweli hakuna mahali pa kujisitiri. Tunaosimama hapa tunaungua na jua, mvua ikinyesha tunanyeshewa na mvua. Kwa hiyo hakuna hifadhi yoyote.
Kuna umuhimu gani wa kituo hiki kupewa kipaumbele kabla ya vituo vingine vyovyote?
Umuhimu upo kutokana na anwani iliyopo, kwa sababu CCBRT ni hospitali ambayo inatambulika sana hapa nchini. Ni hospitali ambayo inashughulika na walemavu wa aina mbalimbali wa kutoka nchi nzima hii, lakini kuhusu huduma za hapa nje hazikidhi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kuepusha kutoa watoto wao kwenda kuajiriwa kufanya shughuli za majumbani sehemu za mijini kutokana na kupata mateso pindi wanapofika katika shughuli hizo ambazo wamekuwa wakipewa shughuli zisizoendana na umri wao pamoja na vipigo. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam leo na mwenyekiti wa kikundi cha wanawake cha Jipange Bi Janet Mawinza wakati akieleza kisa cha msichana mmoja mwenye umri wa miaka 13 aliyeajiriwa katika kazi za ndani na kisha kufanyiwa ukatili na mwajiri wake.
Kwa maelezo, yeye anasema ana umri wa miaka 13 na hakuwahi kusoma hata darasa moja. Na huko anakoishi anaishi na bibi yake, mamake ameshafariki, babake ameshafariki. Lakini sasa labda tuwaambie wenzetu ambao wako bado huko vijijini, watoto wadogo wa umri kama huu sio watoto wa kuachia waje kufanya kazi huko mjini. Lakini na sisi pia wamama tunaotafuta watoto, kama tutawachukua watoto wa wanawake wenzetu tukaja tukaishi nao huko mjini, tunatakiwa tuwalee kama watoto wetu na sio kukaa nao kwa vipigo na kuwanyanyasa na kuwatesa.
Kwa maelezo ya mtoto alisema kwamba yeye alipigwa na bosi wake. Kwa hiyo kutokana na kile kipigo ikabidi huyu mtoto akimbie bila ya kujua wapi anakwenda, na ikatokelezea kwamba akapotea ajui wapi arudi, akawa analia tu. RB namba yake ni Minazini RB 1435 2003.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, Kuna ni tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.